السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن تعجل في يومين، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Naam, barakallahu fik. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم أشهد أن لا إله إلا الله وحده la sharika له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأتباعه إلى يوم الدين. Amma ba'd. Naam, ndugu zangu, karibuni tena. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa wale wanaosikiliza maneno yake na kuyafata katika mikusanyiko hii ya kheri ya elimu na kukumbushana. Leo tarehe 10 mwezi wa Shaaban, kwa hiyo tunahesabia kama siku 20 tu hivi inshallah, 19 20 tutaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa Qur'ani, mwezi wa saumu. Mara nyingi sana tunajikita katika saumu sana, tunasahau kama huu ni mwezi wa Qur'ani. Naam, ni saumu ibada kubwa katika Ramadhani, lakini vile vile kuna ibada nyingine kubwa ya kumbukumbu, ni mwezi wa Qur'ani, mwezi ambao Qur'ani hii ndio iliteremka. Ni mwezi ambao Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia katika hadithi kwamba asiyam wal Qur'an yashfa'ani lil'abdi yawm al-qiyama. Ibada mbili hizi, saumu na Qur'ani, vitakuwa ni viombezi, vitatufanyia uombezi siku hiyo ya mwisho, siku ya Kiyama. Itaweza kuwa ni sababu ya mimi na wewe kuingia peponi kwa sababu ya ibada tukufu hizi mbili ambazo baada ya wiki mbili tu tatu inshallah tunazianza katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, mwezi wa kurichaji mambo yetu, imani zetu, uhusiano wetu na Allah, mwezi wa kujisafisha, ili baada ya Ramadhani tuwe watu wapya. Ndiyo makusudia Mwenyezi Mungu kutupa kila mwaka kurichaji imani zetu, kuzisafisha na kuendelea biidhnillah. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi kwamba alquranu hujjatun laka au alaik, hii Qurani ambayo imeteremka katika mwezi huu wa Ramadhani yaweza kuwa ni hoja kwako, kwa faida yako, au inaweza kuwa ni juu lako ikakusababishia ikakupa madhara, ikiwa umeipokea Qurani na umeiamini ukakosa kuifata, ukafuata kutekeleza sawasawa na halali na haramu, yale yanayoamrishwa na yale yanakatazwa, ni sababu kwako inaweza kuwa ni maangamizo makubwa, na vile vile inaweza kuwa ni sababu ya mimi na wewe tukachukua fursa hii ya kukaribisha Ramadhani, marhaban bi Ramadhan, kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukaelewa kwamba ni mwezi wa Qur'ani, tukajikita katika ibada hii ya Qur'ani na kitabu cha Mwenyezi Mungu, Kuweza kukisoma na kukielewa. Wengi tumesoma utu uzima, na wengi wanakuwa wakishakuwa watu wazima wanakuwa wanaona sio tena sisi ni watoto. Hapana, wapo masahaba waliingia na kuanza kuisoma Qur'ani katika utu uzima. Kwa hiyo Ramadhani hii inayokuja tuiweke kabisa kama vile ni shahrul Qur'ani, ni mwezi wa Qur'ani. Katika ibada zako na programu zako jiweke, ujifunze Qur'ani, uisikilize Qur'ani, ujitahidi sana kuitafakari, kwa sababu imekuja hii haya maneno ya Mwenyezi Mungu kuyasikiliza, kuyasoma, na vile vile kuyazingatia, kuyatafakari. Zote hizi ni ibada za wewe na mimi kujikita katika kitabu hichi cha Qur'an. Maneno haya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni maneno ambayo kwako ni kinga, kwa watoto wako ni kinga, mpaka kwa nyumba yako ni kinga vile vile. Allahu Akbar. Tunaambiwa katika hadithi kwamba kwa shaitani hawaingii au mashaitani hawaingii katika nyumba ambayo imesoma ndani yake Suratul Baqara. Allahu Akbar. Kwa hiyo tukizifanya nyumba zetu kwamba ni sehemu vile vile ya Qur'ani, ya ulinzi tukaupata kwa Mwenyezi Mungu kupitia kitabu chake, kisomwe, kisikilizwe, hii yote hii. Na tusifanye tu katika Ramadhani, hata baada ya Ramadhani. Lakini tujitahidi sasa tujizoeze na kitabu hichi. Kama Ramadhani inakuja, basi kwa program ibada za somo, ibada zingine, lakini vile vile ibada ya interaction yako wewe na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Vile mahusiano wako na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kama utasoma kwa siku, nitasoma hata page moja. Sijui kusoma katika Kiarabu, basi nitajitahidi niweze kuyasoma katika Kiarabu maneno yale hata mawili matatu nikasomeshwa. Siwezi kusoma kabisa, basi angalau niyasikilize. Siwezi kusikiliza, au uko jikoni unapika, au uko kazini na nini, Qur'ani iwe tuwe nayo kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho wa Ramadhani, ili tujizoeze na baada ya Ramadhani tuendelee na uhusiano wetu na Qur'ani. Tukimwomba Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa miongoni mwa wale ambao Qur'ani itakuwa hujjatun alayhi, itakuwa ni hujja kwa dhidi yao. Naam, ndiyo msafara ambayo Sheikh wetu Sheikh Hassan atatupeleka leo katika kukaribisha mwezi wa Ramadhani, kukaribisha mwezi wa Ramadhani kwa mahusiano yetu na Qur'ani. Tuanze kujiandaa na Qur'ani hivi sasa mpaka pale tunaingia katika Ramadhani, hali ya kuwa tuko ni watu wa Qur'ani, watu ambao Mwenyezi Mungu amesema hawa ni watu special, watu ambao wana mahusiano makubwa sana na kitabu chake na maneno yake. Nisichukue muda mrefu, nikukaribisha Sheikh Hassan, tafadhal mashkuran.
Naam, jazakumullahu khairan. Naam, baada audhu billahi samil alim min shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man nabiyya ba'da Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Kwanza kweli hatuna budi kumshukuru Allah muumba wa viumbe vyote, ambaye kwa neema zake hutimia mambo mema. Kwa neema zake Allah ametujalia tena kukutana Jumapili hii kuendelea msafara wetu wa kuzidi kujitafakari, kujitathmini, kujitambua kwa lengo la kubadilika na tudumu chini ya kalimatu tauhidi la ilaha illallah, kwa ufahamu ule ule wa Mustafa Muhammad salama aliorithi kwa Jibril, Jibril aliorithi kwa Allah, na mtume akawarithisha ashabihi tabi'in na tabi tabi'in ila yaumi yunfakhu fi suri. Allah tudumishe sote miongoni mwao na tujumuishe sote firdaus al-a'la bighairi adhabi wala hisabin, tukiwa pamoja Mustafa Muhammad salama, hali zake na sahaba zake na wazee wetu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, ndugu zetu wa imani na damu walio hai na waliotangulia mbele ya haki, kizazi Allah alichoturuzuku, anachoturuzuku na atakachoturuzuku, na wote miongoni mwa kizazi chetu waliotangulia mbele ya haki kwa huruma wake Allah, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo. Naam, ni katika msafara huu ambapo tunazidi kumshukuru Allah, yeye mwenye nguvu na mwenye uwezo, kuona ametufikisha tena leo Shaabani mwezi 10 leo. Kwa huruma wake na utukufu wake tunazidi kumwomba Allah azidi kutakabalia ibada zetu zote ambazo tumetekeleza tangu Shaabani ya mwaka uliopita mpaka mwaka huu Shaabani, na azidi kutusamehe kwa mapungufu yote ambayo yamejitokeza katika ibada zetu kwa kujua na kutojua, iwe ni sote Waislamu kwa ujumla, walio hai na waliotangulia mbele ya haki, kwa huruma wake Allah arhamar rahimin. Naam, kama mlivyoona darsa letu leo, tupo katika hali ya kuzidi kumbembeleza Allah Atujalie kuwa miongoni mwa wale watakaodiriki Ramadhani tukiwa na siha njema na kamili, tukiwa na azimio na moyo, na kwa taufiki yake Allah tutekeleze Ramadhani hii iwe ni tofauti na Ramadhani zote ambazo tumekutana nazo katika maisha yetu, katika hali ya kuzidi kuboresha mawasiliano yetu mema na Allah. Na ndiyo maana kama vile mmeona alivyotupambia hapo shekhe wetu Sheikh Faisal, yani mada tunazidi kumwambia marhaban ya Ramadhan shahrul Quran, karibu ewe mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'an. Naam, sote ni Waislamu, alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa neema hiyo, lakini tusaidizane tena kama kawaida yetu. Wewe ni Muislamu, tuseme hapo ulipo, mwanao akuulize, mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah akuulize, mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah akuulize, wanao wapendwa kwa ajili ya Allah akuulize, ima yule ambaye unaifanya naye kazi ambaye si Muislamu atakapokuuliza suala hili, bana, hebu niambie, kwa hiyo unasema Muislamu, Qur'ani ni nini? Lipi jawabu lako? Kwa hivyo inshallah tuanze na hilo, kwa sababu mada yetu tutakwenda, japo kweli tunamkaribisha Ramadhani, Ramadhani ambayo ni shahru alladhi unzila fihi alquran, ndio mwezi ambao Allah ameiteremsha hii Qur'ani kutoka Lauhul Mahfudh ila mpaka kwenye mbingu ya dunia. Ndio msafara huu ambao tunakwenda kuzungumza hii Qur'ani ambayo imeshuka katika mwezi huu wa Ramadhani, Lailatul Qadr, kama sote tunavyoijua hiyo Suratul Qadr. Ila sasa suala linakuja, wewe kama Muislamu atakayekuuliza Qur'ani ni nini, jawabu lako ni lipi? Inshallah tuanzie hapa. Unaweza ukafungua maiki yako kwa kuchangia jawabu lako, ima inshallah ukaandika kwenye chati, tutakuwa pamoja. Karibuni. Ma huwa alquran? Ni nini Quran? Alquran, ma alquran wa ma adraka ma alquran? Quran nini? Quran ni kipi hasa kitakachokuuliza Qurani ni nini? Sasa wewe mwenyewe hapo ulipo, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah tusaidizane na hilo. Naam, karibu Abu Bilal.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Karibu Sheikh wetu.
Naam, mimi labda kwa ufahamu wangu pia nitakuwa nafikisha ni kuwa ukiniambia eti Qur'ani ni nini, naweza nikasema kama vile ni maneno matakatifu ya Mwenyezi Mungu ambayo anatufanya tuweze kunanii kumwabudu Mwenyezi Mungu, yaani aweze kutuonesha njia inatufikisha kwa Mwenyezi Mungu na namna gani tutafika kwa Mwenyezi Mungu. Hilo kote sote naweza nikasema kama ni hivyo. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam. Naam, jazakumullah khair kwa ufafanuzi huo ambao umesema Qur'ani kwa ufahamu wako unavyojua ni maneno ya Allah ambayo yanatuelekeza vipi tumwabudu Allah, na hakuna njia nyingine ya kuweza kumwabudu Allah ila kujua, lakini Qur'ani imekuja katika kutuelekeza. Naam, jazakumullah. Naam, mwingine mmoja tu alafu tuendelee na mada yetu inshallah. Unaweza ukafungua maiki yako kama alivyofanya Sheikh wetu Abu Bilal, ima ukaandika hata kwenye chati, popote pale ambapo utaamua, tuko pamoja inshallah. Karibu. Nini Qur'an? Wewe ambaye ni Muislamu miaka 20, 30, 40, 50, 60, Qur'ani nini nini? Utakapoulizwa Qur'ani na mwanao mpendwa kwa ajili ya Allah, mkeo mpendwa kwa ajili ya Allah, mmeo mpendwa kwa ajili ya Allah, ima hata hao unaofanya nao kazi wakina John na wakina Martha, utamjibu vipi Qur'ani nini nini? Karibu inshallah, tuchukue dakika moja hapo, kuna yote atajitokeza kama Sheikh Abu Bilal, Allah mjaze kheri. Karibuni inshallah. Tusiwe na hofu kwa sababu Qur'ani tunaisoma, tunasikia. Na ndio Ramadhani inakuja, ni shahrul Qur'an. Vipi leo tunahesabu siku 19, huenda zimebaki masiku 20, halafu tuwe wazito wa kuzungumza, wa kuweza kuifasiri nini Qur'ani sisi kama Waislamu ambao tayari tumeshakutana na Ramadhani zaidi ya 20, zaidi ya 30, zaidi ya 40, wengine 50. Vipi leo tuwe wazito wa kujibu mal Qur'an, nini Qur'ani? Inshallah tujitahidi, tujitokeze. Naam. Wa alaikum salam. Naam, Sheikh Hussein, karibu inshallah. Naona umetoa salamu, tumeitikia salamu. Qur'ani ni maneno ya Allah ambaye ndani yake upo uongofu kwa walimwengu. Naam, jazakumullahu khair kwa ufafanuzi huo. Naam, nafikiri Allah wajaze kheri ndugu zetu mashekhe wetu ni Sheikh Hussein na Sheikh Abu Bilal kwa dalili walipojitokeza kuweza kujibu.
Allah azidi kuwapenda, azidi kukuthamini na azidi kukueni daraja. Na ukweli ni kwamba ili tuzidi kuifahamu mada yetu uzuri na namna ya kuzidi kuzitayarisha nafsi zetu katika kuiendea hii Qur'an, tutaanza na katika hali ya kuweza kuifasiri kama vile walivyoifasiri wajuzi wetu, ulama wetu, iwe ni katika ufasiri ambao waliutoa kwenye lugha ya Kiarabu wenyewe wanapozungumza Qur'ani wanamaanisha nini. Yani hapa ni ule hata Mwarabu ambaye si Muislamu atakaposema Qur'an atakuwa anajua maana, kwa sababu uzuri wa dini yetu ya Kiislamu ni kwamba kila neno, maneno mengi sana yamekwenda yamefasiriwa, iwe ni kwa upande wa lugha, vipi Waarabu wenyewe asili kwenye lugha yao wanavyofahamu hilo neno, na upande mwingine pia wamefasiri katika namna ya sharia, istilah, ni vipi sasa wajuzi wa Kiislamu wameweza kufasiri hilo neno ambalo Waarabu wote wanalijua kwa ufahamu tu wa ile lugha yao. Ma huwa alquran lughatan, nini Qur'ani kilugha? Wenye lugha yao wametufasiri ya kwamba Qur'an masdar, yani chimbuko lake, ima asili yake imetoka kwenye neno qaraa yaqra'u qira'atan na Qur'anan, yani ni kwamba qaraa amesoma ikiwa ni kwenye past, yaqra'u anasoma ikiwa ni hivi sasa kwenye present, au inakuwa ni qira'atan, yani ni kisomo, au Qur'anan au kusoma. Hapa kwenye lugha ndio wametusaidia kufasiri Qur'ani katika hizo nyanja nne, yani kuna qaraa amesoma ni kwenye past, yaqra'u sasa hivi kwenye present anasoma, qira'atan ni kisomo, au Qur'anan au ni katika mfumo wa kusoma kwenyewe. Halafu maulama wetu Allah wajaze kheri, wale ambao Allah amewabariki wakaogelea, ambao hawa ndio Mtume amewasifu kwamba alulama warathatul anbiya, hawa wajuzi wetu mashehe wetu ambao sisi ni wanafunzi wao, hawa ndio warithi wa manabii, ndio ambao wameogelea na kuweza kutuambia kwamba Al-Qur'an katika sheria sasa ya Kiislamu, wewe kama Muislamu tutakapoulizwa nini Qur'ani, tuogelee katika mfumo huu ambao maulama Allah wajaze kheri wametuelekeza. Wanasema Al-Qur'an, yani Qur'ani, yani ndio imekuja ile katika hiyo hali ya kusoma, iwe ni amesoma, iwe huyu anasoma, iwe ni kisomo, iwe ni kusoma. Huwa kalamullah, ni maneno ya Allah, ni maneno ya Allah almunazzal, yaliyoteremshwa. Na hapa hapa wakatusaidia kuleta dalili. Iwapo umesema ni maneno ya Allah, ni kalamu Allah, ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa, una dalili ipi wewe mjuzi wetu ambao unatuambia hii dalili? Wametusaidia ni sura Ash-Shu'ara aya ya 100, sura ya 26 aya ya 192, Allah aliposema ba'da billahi samil alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi wa innahu latanzilu rabbil alamin, na bila shaka hii Qur'ani ni uteremsho wa Mola wa walimwengu. Yani hapa ndio imesema kwamba ni kalamu Allah, ni maneno ya Allah almunazzal, yaliyoteremshwa, na dalili ndio hiyo sura Ash-Shu'ara sura 26 aya 192, wa innahu latanzilu rabbil alamin, na bila shaka Qur'ani hii ni uteremsho wa Mola wa walimwengu. Imeteremka vipi hii Qur'ani? Ndio wakazidi kutuambia Qur'ani imeteremka biwasitati Jibril, kupitia Jibril. Na dalili iko wapi ya kwamba Jibril ndio kaja na Qur'ani hii? Allah amezidi kutufahamisha hiyo hiyo sura Shuara aya ifuatayo, yani sura 26 aya 193, tanazala bihi ruhul amin, yani Qur'ani hii ameiteremsha roho mwaminifu ambaye ni Jibril, muhiisha wa sharia. Huyu Jibril ni mtume miongoni mwa malaika ambaye analetea mitume miongoni mwa binadamu ambao Allah amewachagua, ambao hawa walikuwa ni mitume na manabii kwa ujumla 124,000. Jibril ndiye alikuwa akipokea wahi, akipokea ujumbe kwa Allah, analetea hawa viumbe wake binadamu ambao Allah amewateua kuweza kufikisha ujumbe kwa waja wake. Na miongoni mwa hao 1,124,000 ndio Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo tena wamezidi kutupeleka katika msafara huo ni Al-Quran, ni kalamullah almunazzal, ni maneno ya Allah yaliyoteremshwa kupitia Jibril ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Jibril akiyaleta maneno hayo kutoka kwa Allah kumjia na kumletea Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na dalili hii tunayatoa wapi maneno hayo? Ni sura hiyo hiyo, sura Shuara, sura 26 aya 194, Allah anapozidi kusema ala qalbika litakuna minal mundhirin. Hii Qur'ani ambao ni maneno ya Allah, ni uteremsho ambao alikuja nao Jibrili kutoka kwa Allah kwako ewe Muhammadi, ala qalbika litakuna minal mundhirin. Allah anayashusha moyoni mwako ewe Muhammadi, ili na wewe uwe miongoni mwa waonyaji. Hawa waonyaji ambao wanazungumza almundhirin ndio ile idadi 124,000 ambayo imejumuika na kukusanya mitume na manabii kwa ujumla. Na sio hivyo tu, wamezidi kutusaidia ya kwamba ni bilisani na arabii, Qur'ani hii imeshuka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa nini? Kwa sababu mtume ambaye Allah aliyemteua kuweza kumshushia hii Qur'ani alikuwa akizungumza lugha ya Kiarabu, na atakutana kwa mara ya mwanzo na hawa wazungumzao lugha ya Kiarabu. Lakini uzuri ya kwamba ni ujumbe ambao huyu aliyekuja akizungumza lugha ya Kiarabu, hata kwa wale wasiojua Kiarabu lazima na wenyewe watajumuika katika na ujumbe wao, kwa sababu yeye wama arsalnaka ya Muhammad illa rahmatan lil alamin, ewe Muhammad, hatujakuleta wewe, hatujakutuma kama mjumbe, kama muonyaji ambao unawaonya watu waachane na yale asiyoyapenda Allah ili waokoke na adhabu ya moto, na washikamane na yale wapendao Allah kwa bishara njema, ili waweze kuwa ni warithi wa aljannatu firdaus al-a'la bighairi adhabi wala hisabi. Tunamuomba Allah atujumuishe sote firdaus al-a'la bighairi adhabi wala hisabi kwa huruma wake arhamar rahimin. Bilisanin arabi, bilisanin arabiyyin mubin. Qur'ani hii ameshuka nayo Jibril alayhi salam kwako ya Muhammad kwa lugha ya Kiarabu yenye maana yaliyo wazi, yenye hoja zilizodhahiri, ikikusanya kila wanaohitajia ya kutengeneza mambo yao ya dini na dunia. Ewe ni ule ambaye atakuwa ni Mwarabu, ambaye atakuwa ni Mchina, ambaye atakuwa ni Mwafrika, ambaye atakuwa ni Mielo wala Mbalungi, yeyote yule ambaye ni kiumbe wa Allah, Muhammad kaja ni rahmatan lil alamina na Qur'ani hii. Na sio hivyo tu, wamezidi kutusaidia kwamba Qur'ani hii katika hali ya kuzidi kuifahamu zaidi ni al-maqruu fi salah. Hata miongoni mwa majina mengine ambayo ameita Qur'ani ni al-maqruu, yani ni kinachosomwa, ni kisomwacho, yani Qur'ani al-maqruu fi salah, ya kwamba Qur'ani ni yenye kusomwa katika sala. Utakaposali sala yako na wewe ni Muislamu, iwapo ndio bado umeshuhudia, inafahamika kuna baadhi ya mfumo na maneno ambayo Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuelekeza kwa yule ambaye ndio bado atakuwa na silimu hajajua, lakini utakapozidi kuendelea kuwa Muislamu ni lazima ujue kusoma Qur'ani ili sala yako iweze kukubaliwa, kwa sababu utakaposali na usisomi suratul Fatiha, sala huna, na suratul Fatiha ni Qur'ani. Na ndio maana hapa waulamaa wetu wamezidi kuifasiri Qur'ani ni al-maqruu fi sala, ni yenye kusomwa katika sala. Na sio hivyo tu, ni almanqulu ilaina bitawatir. Hii Qur'ani imeteremshwa kwetu katika hali ya kufuatana kwa mujibu wa matukio yaliyojiri baina ya Mtume Muhammad salama na wakeze, baina ya Mtume na sahaba zake, baina ya Mtume na wale wote ambao walikuwa wamejumuika na Mtume, iwe ni mashariki, magharibi, kusini na kaskazini. Na ndiyo imezungumzwa wa ulama, mtu ametuambia Qur'ani ni almanqulu ilaina bitawatir. Allah ameishusha Qur'ani hii kutokana na matukio tofauti ambayo yaliyojiri baina ya Mtume Muhammad salama na ashabihi, baina ya Mtume na ahli zake, baina ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wote ambao walikuwa ni Mayahudi, wale ambao walikuwa wakiishi Madina, ima ni Makureishi wa Maka, ima hata wale ambao ujumbe umekwenda mpaka Yemen, ujumbe umekwenda mpaka Roma, ujumbe umekwenda mpaka Habash. Yote hayo ni katika ile hali Qur'ani ilikuja katika kutegemea na yale mazingira na matukio tofauti ambayo yalikuja akijitokeza. Na almaktubu fil mashaf, na pia Qur'ani hii imeandikwa katika mashaf, kitabu hiki ambacho leo sasa tunacho, mashallah, Allah wajazi khairi ashabi rasuli ambao wamefanya juhudi ya kuweza kukikusanya kwa pamoja, na hadi leo tumeupata urithi hii ila yaumi yunfakhu fi sur. Na ni Qur'ani hii ni almabduu bil Fatiha. Utakapofungua kitabu hiki cha Qur'ani, utapochukua huyo mushaf, utaona imeanza na suratul Fatiha almukhtatam binnas, na ikamalizwa na imekwisha huku mwisho imemalizwa na suratu An-Nas. Yani imeanza na suratul Fatiha alhamdulillah rabbil alamin, na imemaliza na suratul Nas qul a'udhu bin nas. Huu ndio ufahamu uliokamilika ambao tunawajibika sote kuwa nao kuhusu al-Qur'an. Mal Qur'an wama adraka mal Qur'an, al-Qur'an mal Qur'an wama adraka mal Qur'an. Qur'an ni nini hasa Qur'an, na kipi kitakujuza Qur'an ni nini? Ni lazima tuende katika ufafanuzi huo ambao waulama wetu wametusaidia.
Kesho ima baada ya hapa atakapokuuliza mwanao mpendwa kwa ajili ya Allah, mal Quran, ma huwa alquran, basi nenda naye kwa mlolongo huo ambao tumeuodhoresha hapo, kama ulivyosikia mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah. Na kwa sababu mwezi wa Ramadhani umekuja, ni mwezi ambao shahru alladhi unzila fihi alquran hudan linnas, ni mwezi ambao Allah ameshusha Qur'ani katika mwezi huo min lauhi mahfudh, kutoka kwenye ubao uliohifadhiwa mpaka kwenye mbingu hii ya dunia. Na baada ya hapo kwa muda wa miaka 23 Allah ndiye akaanza kumteremshia Al-Mustafa Muhammad salama kadiri na matukio alivyokuwa akitokea baina yake na wakeze, baina yake na Allah, baina yake na ashabi, baina yake na wale waliokuwa wakiishi nao pamoja Maka, aliokuwa akiishi nao pamoja Madina, baina yake yeye hata na wale ambao walikuwa nchi za jirani, ambapo ilibidi Al-Mustafa Muhammad salama awapelekee nyujumbe tofauti katika hali ya kuweza kuwafanyia dawa waweze kuja katika kusilimu na kuachana na kuabudu masanamu, kufanya shirki. Na katika huyo mlolongo wa baada ya kufahamu nini maana ya Qur'ani kilugha, nini maana ya Qur'ani kisharia, walipotupeleka maulama wetu, ni umuhimu tena tufahamu Qur'ani hii, kwa sababu ndo tunaogelea katika kutayarisha nafsi zetu, ni vipi tutaiendea Qur'ani hii, tuifahamu Qur'ani, tuipende Qur'ani, tuienze Qur'ani, kwa sababu Qur'ani hii ni lazima tukumbuke Al-Mustafa Muhammad sama alivyosema, hapo kweli ni katika hadithi al-Quds, inna lillahi ahlina minan nas man hum ya Rasulullah, walimuuliza, hakika Allah ana watu wake, ana wapambe wake, ana watu wake wapendwa ambao wako miongoni mwa binadamu. Masahaba akamuuliza kwa ile shauku, kwa sababu na wenyewe walitaka wao miongoni mwa hao. Man hum ya Rasulullah, ni nani hao ewe mjumbe wa Allah? Al-Mustafa Muhammad sama akasema ahlul Quran, ahlullah wa khasatu, ni wale ambao wameienzi Qurani, wameipenda Qurani, wakafanya juhudi ya kujua kuisoma Qurani kwa lugha yake ile ile tumesikia, bilisanin arabiyyin mubin. Allah ameishusha Qurani hii kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa na ufasaha, iliyokuwa wazi, yenye kupambanua kila lile tunalohitaji katika maisha yetu na kufanikiwa katika dini yetu, dunia yetu, kaburi yetu na akhira yetu, ili tuirithi al-Firdaus al-A'la bighairi adhabin wala hisabin, tukiwa pamoja na Al-Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naam, tumesikia hapa Allah Al-Mustafa Muhammad aliposema inna lillahi ahlina minan nas, Allah na wapambe wake, Allah na watu wake, Allah na wale ambao kabisa akawapa umuhimu kuliko wote miongoni mwa binadamu wote. Man hum ya Rasul, ni nani hao ya Rasulullah? Ahlul Quran, ni wale walioienzi Qurani, waliofanya juhudi ya kujua kuisoma Qurani, sio kujua kuisoma tu, wakatadabburi kuhusu hiyo Qurani, wakajitafikiri, wakajifikiri, wakajitazama na kujitambua kupitia hiyo Qurani, sio tu wakaifanya Qurani kuwa ndio khuluqu yao, ndio tabia yao. Kwa nini? Kana khuluquhu alquran, kwa sababu ndio ilikuwa ni tabia, mwenendo wa Qurani. Walipotaka kuvaa walitazama Qurani imesema tuvae vipi. Walipotaka kula Qurani imetaka tule vipi. Walipotaka kuzungumza Qurani imetaka tuzungumze vipi. Walipotaka kuwasiliana na watu Qurani imetaka tuwasiliane nao vipi. Walipotaka kuishi na wake zao na waume zao na watoto zao na ndugu zao, walipotaka kuishi na majirani Waislamu na wasiokuwa Waislamu, walitazama Qurani imetutaka tuyafanye yote haya vipi. Ndio hawa Ahlul Quran, ahlullah wa khassatuhu, ni hawa ndio wapenzi, ndio wapendwa, ndio ambao Allah anawainua daraja usiku na mchana, na Allah amewateua miongoni mwa waja wake, na khasatu ni special people wake, ni watu wake mahsusi, ambapo ukitaka mimi na wewe tuingie, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, tufungue moyo wetu, tuienzi Qur'ani, tuipende Qur'ani, tufanye juhudi ya kuifahamu Qur'ani, kwa sababu ni ahadi ya Allah, ambapo amezidi kutuambia ya kwamba walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Tumeijalia Qur'ani hii kuwa ni nyepesi kuijua, nyepesi kuisoma, nyepesi kukumbuka, nyepesi kuihifadhi, nyepesi kuifanyia kazi chini ya ridhaa ya Allah, kwa ufahamu aliokuja nao, aliourithi mtume kwa Jibril, Jibril aliourithi kwa Allah, mtume kaurithisha ashabi, ashabu karithisha tabi'in na tabi tabi'in ila yaumi yunfakhu fi suri. Je, na wewe ni miongoni mwao mwanafunzi mwenzangu mpendwa kwa ajili ya Allah? Iwapo haumo, basi tubadilike Ramadhani hii na Shaabani hii ambao ni shahrul qurra, ndio Ambao maswahaba, ndio mwezi ambao tabi'in walikuwa hata wakifunga business zao, wakifunga maduka yao kwa kujitayarisha kusoma sana Qur'ani, kuanza kutadabburi Qur'ani na kuona sasa Ramadhani hii inakuja, nitamaliza Ramadhani hii nimehifadhi sura ngapi, nitamaliza Ramadhani hii nimebadilika vipi mimi katika baadhi ya aya za Qur'ani. Ndilo lengo la Qur'ani ambapo imekuja Allah amesema la'allakum tattaqun, huenda mtafikia kuwa wacha Mungu. Na ucha Mungu tujue huyu ndio Allah amesema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hicho kitabu Muhammad, hiyo Qur'ani ndio uongofu ambapo kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, hudan lilmuttaqin, ni uongofu kwa wale wamchao Allah. Na hii takwa ndio sote tunayoitafuta baada ya mwezi wa Ramadhani, yani ndio degree, ndio PhD, ndio certificate, ndio diploma, ndio cheti ambacho sote tunatafuta baada ya Ramadhani, tujikute tumebaki miongoni mwa wale wanaomcha Allah ukweli wa kumcha. Na hatuwezi kufikia hilo bila kuienzi Qur'ani, hatuwezi kufikia hiyo bila kuenzi aliyokuja nayo Al-Mustafa Muhammad salama, kwa sababu kila alilofanya Mtume, kila alilosema Mtume, kila aliloliona akanyamazia, kila aliona akalikemea. Wama yantiqu anil hawa illa wa in huwa illa wahyuha, hakusema lolote, hakufanya lolote kwa matamanio ya nafsi yake, bali yote ilikuwa ni wahi kutokao kwa Allah. Katika hiyo hali ya kuiendea Qur'ani hii, tufahamu Allah Qur'ani hii kaipa majina mangapi katika Qur'ani. Qur'ani yenyewe imeitwa Qur'ani, lakini Allah majina matano ambayo amezungumza katika Qur'ani, ili tuzidi kwanza kuwa na ile shauku ya kuifahamu hii Qur'ani ambayo Ramadhani imekuja. Jibril alayhi salam alikuwa akikariri na kumsomeshana na Mustafa Muhammad salma Qur'ani hii Ramadhani kila usiku wa mwezi wa Ramadhani, siku zote 30, isipokuwa mwaka ambao al-Mustafa Muhammad alipokurubia kufariki, Jibril alikuja na walikuwa wakisoma mara mbili kila usiku. Hebu tutazame mara 30 kila usiku, tutazame usiku, kila usiku Jibril alikuwa akidurusi Qur'an al-Mustafa Muhammad sallallahu mwezi wa Ramadhani, kuonyesha umuhimu ya kuwa ni shahru alladhi unzila fi al-Qur'an, ni mwezi ambao ndio Qur'ani hii Allah ameishusha kwa al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hudan linnas wa bayinati min al-huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao imeteremshwa humu Qur'ani kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi. Mwezi wa Ramadhani ambao ameanza Mwenyezi Mungu kuteremsha Qur'ani hii katika usiku wa cheo la Lailatul Qadri, ili kuwaongoza watu kwenye haki kadiri na yale tunayoyahitaji kwa manufaa yetu ya dini, dunia, kaburi na akhera, kuirithi Firdaus al-Ala bighairi adhab wala hisabi. Jina la kwanza Allah ameita hii yenyewe ni Qur'ani, kama alivyothibitisha haya katika aya nyingi za Qur'an, lakini miongoni mwa hizo ni aya ambayo tunasomewa sana inapofika mwezi wa Ramadhani, miongoni mwa zile aya za siyam, yani aya ya 185 ya Sura Al-Baqara. Allah amesema shahru Ramadhan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayinati min al-huda wal furqan. Mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa Qur'ani kuwa ni uongofu kwa watu na hoja zilizo wazi za uongofu na upambanuzi, katika hali ya kuwaongoza watu kwenye haki ya kuweza kurudi kwa Allah na kuacha njia zote za shirki. Na jina la pili Qur'ani Allah ameiita ni Al-Furqan, na yani ni pambanuo baina ya haki na batil. Na ushahidi huo tumeupata, japo Allah ameuzungumza katika aya nyingi katika Qur'ani, lakini baadhi ya hizo aya tunaona ni sura Al-Furqan, ima sura 25 aya yake ya mwanzo kabisa. Allah amesema baada a'udhu billahi samil alim shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi tabaraka alladhi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Ametukuka Allah aliyeteremsha Furqan, yani kitabu hiki yenye kupambanua, yani pambanuo baina ya ukweli na ubatilifu, imama na batil, kwa mja wake mtume wetu Muhammad salama, ili awe ni mjumbe kwa binadamu na majini na awe muonyaji wa adhabu ya Allah kwao. Yani mtume amekuja kama muonyaji wa adhabu ya Allah kwa iwapo kutuelekeza na kutuongoza ni yapi anayoyataka Allah tushikamane nayo na yapi asiyotaka Allah tuachane nayo. Tutakapoachana na yale asiyoyapenda Allah, tutakuwa ni warithi wa Firdaus al-A'la bighairi adhabu wala hisabin. Allah tujalie sote kuwa miongoni mwao, na wale ambao watakao ghafilika na kuachana na yale asiyotaka Allah na aliyoyakemea Al-Mustafa Muhammad salama, basi watajikuta ni wenye hasara na kuingia katika moto wa Jahannam. Allahumma ajirna minan nar wa ma qarraba ilaiha min qawlin aw amal ya arhamar rahimin.
Na hilo ni jina la pili. Jina la kwanza tumesema ni Al-Quran, Qurani yenyewe, na jina la pili ni Al-Furqan, jina la tatu ni Adh-Dhikri. Na hii ni dalili tumeipata Suratul Hijri, masura 15 aya 9, Allah aliposema inna nahnu nazzalna dhikri wa inna lahu lahafidhun, hakika sisi ndiyo tulioteremsha ukumbusho huu ambao ni Qur'an, na hakika sisi ndiyo tutaulinda. Yani Allah ametoa uthibitisho kwamba Qur'ani ni dhikri, Qur'ani ni ukumbusho. Utakapojihisi ya kwamba una majonzi, utakapojihisi ya kwamba una majekejeke moyoni mwako, utakapojihisi ya kwamba hali ya maisha imekuwa ni duni, wala hujui, huoni mlango wa kutoka, kumbuka ya kwamba alladhina amanu watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, wale wanaomwamini Allah, watatma'innu qulubuhum bidhikrillah, bila shaka hawa wanapata utulivu wa moyo, utulivu wa nafsi, utulivu wa kila kiungo chao cha dhahiri na siri kupitia kuisoma Qur'ani. Ala bidhikrillahi tatma'innu, bila shaka katika hali ya kumtaja Allah, yani Qur'ani dhikri. Utakapoisoma Qur'ani tatma'innu alqulub, moyo wako utakuwa ni wenye kuridhika, moyo wako utakuwa ni wenye kufarijika, na utajikuta umengatukana na hayo majonzi ulionayo, stress hizo ulizonazo, manyanyaso hayo ulionayo, hali zote za sintofahamu, kuwa mzito wa kuamka salatul fajri, hali nzito za sintofahamu, kujikuta unakuwa mzito wa kila jambo la kheri kuliendea. Utakaposhikamana na Qur'ani, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, basi utakuwa katika position nzuri ya kuwa miongoni mwa wale inna lillahi ahlina minan nas, Allah yuko pamoja na familia yake na watu wake miongoni mwa binadamu. Man hum ya Rasulullah, ni nani hawa ewe mjumbe wa Allah? Ahlul Quran, ahlullah wa khasatuhu, ni watu walio wale wapambe walioipenda Qurani, wakaienzi Qurani, wakaijalia Qurani kuwa ndio khuluku yao, kama alivyoijalia Mustafa Muhammad kuwa ndio tabia yao. Kila wanalolifanya Qurani ni mshauri wao kwa kubwa na dogo. Wakitaka kula wanaitazama Qurani, wanaiuliza tule vipi? Wakitaka kunywa tunywe vipi? Wakitaka kuwasiliana na watu wasiliane vipi? Wakitaka kuingia kufanya biashara, lolote lile watakalotaka kujumuika nalo, wanaitazama Qurani ni vipi mwaelekeza kwa ufahamu aliokuja nao na kuzidi kuboresha Mustafa Muhammad salama akaudithisha sahabihi tabi'in na tabi tabi'in. Allah atujalie kwa miongoni mwao. Hilo ni jina la tatu, adhikri la Qurani. Na ima jina la nne Allah alivyoita Qurani ni at-tanzil, na kama tulivyosema zipo aya nyingi zinazozungumza kila jina moja moja, lakini kutokana na muda imebidi tuchukue baadhi ya dalili fupi tu kama hizo zifuatazo. Na ima at-tanzil, huyu ni ushahidi ambao umezungumza, yani Qur'an ni uteremsho, na hii ni dalili tunayoona Suratul Waqi'a sura ya 56 aya 80, Allah aliposema baada a'udhu billahi samil alim shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi tanzilun min rabbil alamin. Hii Qur'ani ni uteremsho unaotoka kwa Mola mlezi wa ulimwengu wote. Hakuna anayebisha kwamba Allah ndiye mlezi wetu, yeye ndiye Rabbi, yeye ndiye anayeturuzuku, yeye ndiye kateua wewe ukae katika tumbo la mama gani na utoke kwa miezi gani na lini utakufa, na yeye ndiye kataka utoke katika maji ya mgongo ya baba gani na wewe lini utaishi naye, lini atakufa, lini utaishi naye. Yeye ndio akakusudia, akakupangia wewe utakuwa nani, utaishi vipi. Kwa hivyo tushikamane na hii ya kwamba ni at-tanzil, ni uteremsho unaotoka kwa Mola mlezi wa walimwengu wote. Na ima dalili nyingine imekuja ni suratu Ad-Dukhani, masura ya 44 aya ya 80, sura 44, Allah alipozidi kutuambia kwamba inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna mundhirin. Hakika sisi tumeanza kuiteremsha Qur'ani katika usiku uliojaa kheri wenye baraka nyingi, usiku wa Lailatul Qadri, kwani ni mwendo wetu kuonya kwa kuwatuma mitume na kuteremsha vitabu ili hoja ya Mwenyezi Mungu iwasimamie waja wake. Yani hapa Allah amezidi kuthibitisha kwamba wama kunna muadhibina hata nab'atha ilaihim rasula, kamwe Allah hawezi kuwaadhibu watu hadi awaletee mjumbe. Na ndio haya wanafunzi wenzangu wapendwa kwa ajili ya Allah na mashuhuri wetu wote tofauti ambao mmeweza kuhudhuria kwenye darasa letu hili, tunazidi kukumbushana umuhimu wa kuienzi Qur'ani ili sote tuwe miongoni mwa ahlul Qur'an, ahlullah wa khasatu, tuwe wapenzi, tuwe wapendwa wanaoienzi Qur'ani na khasatuhu, wateule haswa wa Allah jala jalalu. Na ima jina la tano ambalo limekuja tena katika nini la Qur'ani, Qur'ani Allah ameita ni alkitabu. Dalili ambayo tumeipata ni dalili nyingi katika Qur'ani kama tulivyosema ilivyoitwa alkitabu, lakini tumechukua baadhi ya hizo, na miongoni mwayo ni aya ya pili ya Suratul Baqara ambayo sote tunajua Allah amesema dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Hiki ya Muhammad Ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake, ni uongofu kwa wamchao Allah jalla jalalu. Na pia hiyo Allah amezidi kuzungumza suratu Sajda, hiyo hiyo sura ya 32 aya ya pili, ya kwamba tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Hii Qur'ani, yani huu ni uteremsho wa kitabu kisichokuwa na shaka yoyote kinachotoka kwa Mola mlezi wa walimwengu. Na pia hapa kuna tambihi inapozungumza katika kuhusu Qur'ani, inafikia hata sisi wenyewe Waislamu kwa njia moja ama nyingine, mtu anataka kuwa na mashaka katika Qur'ani, ila Allah ameshaonyesha kwamba hiki ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Afala tadabbaruna alquran walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Hivi nyinyi mnatadabbur, hivi nyinyi mnafikiri, hivi nyinyi mnafika kutadabburi hiyo Qur'ani, kujitambua kupitia hiyo Qur'ani? Laitani Qur'ani hii ingalikuwa imetoka kwa yoyote asiyekuwa Allah, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, basi mngekuta kwamba kuna tofauti nyingi, kuna kupingana kwingi katika hiyo Qur'ani. Lakini Allah akishathibitisha la raiba fihi, hakuna shaka ndani yake. Na hili ni onyo ambalo Allah anazidi kuwapa toka watu wa zama za Mtume Muhammad walipokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Quraysh walipokuwa wakisema yaquluna iftara'ah bal huwa alhaqqu li rabbika litundhira qauman ma atahum min nadhirin min qablik la'allahum yahtadun. Ati wanasema Muhammad kaizua Qur'ani naye kamsingizia Mwenyezi Mungu. Haiwafai wao kusema hayo, kwani hii Qur'ani ni haki, ni kweli hii Qur'ani iliyoteremka kutokana na Mola wako mlezi, ili upate kuwahofisha ima kuwaonya kwayo watu ambao hawajapata kujiwa na mtume kabla yao na kabla yako, na pia ili waonye nayo watu ambao hawakujiwa na muonyaji kabla yako wewe Muhammad salama, huenda wao wakaongoka, wakaijua haki, wakaiamini haki, wakaitanguliza na wakakuamini wewe ewe Muhammad salama ya kwamba ni Rasulullah na kwamba Qur'ani hii ni la raiba fihi, haina shaka ndani yake. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, hapo ilikuwa ni katika hali ya kuzilea nafsi zetu katika mfumo wa kuweza kuzidi kufahamu ni nini Qur'ani, iwe ni kilugha, nini Qur'ani, iwe ni katika hali ya sharia walipotupeleka maulama wetu, na majina matano haya tuyakumbuke ambayo Allah jalla jalalu ameita kitabu chake. Majina hayo matano tuyakumbuke sana, ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah. Yote hali katika hali ya kuwa na ile shauku, kupandisha ule mori na ule motisha wa vipi tuzidi kuienzi Qur'ani, ili Allah atujalie mimi na wewe tuwe miongoni mwa ahluhu, ahlul Qur'an, ahlullah wa khasatu, yani wale wapenzi wa Qur'ani walioienzi Qur'ani wakashikamana na Qur'ani kwa kila lao kubwa na dogo, walishikamana na Qur'ani ili nini? Wa miongoni mwa ahlullah, miongoni mwa waja wapambe, wapenzi, wapendwa wa Allah. Na tukumbuke majina yake. Jina la kwanza ni Al-Qur'an, jina la pili ni Al-Furqan, jina la tatu ni Adh-Dhikri, jina la nne ni At-Tanzil, na jina la tano ni Al-Kitab. Naam, katika hali ya msafara wetu huu tuzidi kumtazama Al-Mustafa Muhammad Salama na anatupeleka vipi katika msafara huu wa umuhimu wa Qur'ani. Al-Mustafa Muhammad Salama anatupeleka kwamba ukitaka kuwa mtu bora, ukitaka kuwa mtu wa kheri, ukitaka kuwa mtu wa kuthaminika, kwa sababu sote tumepigilia huko, tumesikia huko, ahlul Qur'an, ahlullah wa khasatuhu, inna lillahi ahlina, Allah na watu wake katika wanadamu, na hao ni kina nani? Wale walioshikamana kuienzi Qur'ani kwa kubwa na dogo wana Qur'ani, kwa lao la mbele wana Qur'ani, lao la nyuma na Qur'ani, juu yao chini yao, kuliani mwao kushotoni mwao, kule hisia zao zifikako na kule zikofika, wanashikamana daima na Qur'ani. Na ndiyo mfumo na njia na nasia ambayo inabidi mimi na wewe tushikamane nayo, ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah. Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia mtu bora na mtu wa kheri ni mtu anayeshikamana na Qur'ani. Vipi ya Rasulullah? Kaka yetu mpendwa katika imani Uthman bin Affan, mkwe wa Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Allah kamjalia mpaka Al-Mustafa akamuita Dhunurain, huyu ambaye amepata nuru mbili kwa kuwaoa mabanati wawili wa Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiye Uthman kaka yetu katika imani anatuambia, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum man ta'allama al-Quran wa 'allama. Uthman mwana wa Affan anazidi kutuambia, Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha kwa wengine. Kwa hivyo ndugu Muislamu, aliposema Al-Mustafa Muhammad mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'ani, alijifunza Qur'ani kwa lengo, lakini husomi Qur'ani kwa lengo la kusoma tu, Kwanza unasoma Qur'ani kwa lengo na wewe umsomeshe mwingine. Unasoma Qur'ani kwa lengo la kutadabbur, ujue ni vipi wewe kwa kubwa lako, kwa dogo lako, mbele yako, nyuma yako, juu yako, chini yako, kuliani mwako, usoni mwako, kule hisia zako zifikako na kule zifikako na zisizofika, ni vipi utashikamana na mwongozo uliotoka kwa Allah kupitia kwa Mustafa Muhammad Salama, ambao kaurithisha ufasaha huyu na ufahamu huu ashabi sahabi wakarithisha tabi'in na tabi tabi'in ila yaumi yunfakhu fi suri. Ni vipi utakuwa miongoni mwao? Ndio Mtume anasema aliye bora khairukum, na tunajua Mtume katumia sana kilima hiki cha khairukum, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum wa khairukum li ahli, mbora wenu enyi maswahaba wangu ni yule aliyekuwa mbora kwa watu wake. Mke kuwa mbora kwa mmeo, acha manyanyaso. Mme kuwa mbora kwa mkeo, acha manyanyaso. Wazazi kuweni wabora kwa kizazi chenu, acheni manyanyaso. Kizazi kuweni bora kwa wazazi wenu, acheni manyanyaso. Ndugu kuweni bora baina yenu, acheni manyanyaso. Ndiyo hawa khairukum. Mtume anasema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule aliyesoma Qur'ani, aliyefunza Qur'ani, aliyejifunza Qur'ani na akaifundisha kwa wengine. Na uzuri pia Al-Mustafa Muhammad hajaishia hapa, amezidi kutuonyesha utakapokuwa wewe ahlul Qur'an wa khasatu, ahlul Qur'an ahlullah wa khasatu, wewe utakaposhikamana na kuienzi Qur'ani, utakapokuwa mpendwa na mpenzi wa Allah, basi Allah atakupa daraja kuweza kusuhubiana na malaika. Malaika watakuwa kwenye kirafiki chako cha kudumu kila unaposoma Qur'ani, kila unapojitahidi kwa kila lako kubwa na dogo kushikamana na Qur'ani, kama alivyotuelekeza Al-Mustafa Muhammad salama alivyosema. Hadithi hii alipokea mama yetu Nana Aisha radhiallahu anha, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alladhi yaqra'u al-Qur'an wa huwa mahirun bihi ma'a safarati al-kiram barara. Mwenye kusoma Qur'ani hali ya kuwa ni mahiri, hali ya kuwa na Allah amempa usahali wa kuisoma bila tabu, akiwa na uangalifu wa kuisoma, ahkami tajwidi zote akifanya, almakharijul hurufi anazo, sifatul hurufi anazo, yani unaisoma Qur'ani katika ule mfumo ambao Allah aliyomwelekeza Jibril akamrithisha Al-Mustafa Muhammad salama, Al-Mustafa akarithisha ashabi tabi'in na tabi tabi'in ila yaumi yunfakhu fi suri. Basi wewe utakapokuwa na usahali huu utakuwa na delegation na mabodyguard malaika ambao watakuwa wamekuzunguka kwa hiyo hali ya usalama wako ambao Allah amekuruzuku wa kuweza kuisoma Al-Qur'an. Ila Mustafa Muhammad salama hajatuacha hapo tu, akazidi pia kusema walladhi yaqra'u al-Qur'an wa yatata'ta fihi wa huwa alayhi shaqun lahu ajran, naima yule ambaye atakayesoma Qur'ani na huku akidodosa na huku ulimi ukiwa mzito na huku akiwa makharijul hurufi zinampa tabu, lakini kafanya juhudi ya kusoma huyo na hajaacha na anazidi kumwomba Allah amfanyie usahali. Mtume anasema juhudi yake huyu ana lahu ajran, analipewa ujira mara mbili. Ujira wa kwanza ile juhudi yake ya kuisoma Qur'ani na ile tabu, yale mashaka, midodoso ile anayoipata katika usomaji wake, basi inakuwa ni miongoni mwa sababu za Allah kumpa ujira mara mbili. Huyo ni mtu wa pili. Ima watatu ni kwamba Al-Mustafa Muhammad sallam amesema ukitaka Allah akuinue daraja, ukitaka wewe uwe na hadhi hapa duniani, hadhi kaburini, hadhi katika dini yako, hadhi katika akhera yako, ili wewe upate hiyo hadhi, basi shikamana na Qur'ani. Al-Mustafa Muhammad anatuambia kwa kama anavyotuambia kutuelezea hili kaka yetu mpendwa Umar bin Khattab radhiallahu anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama inna Allaha yarfa'u bihadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Umar anatudondolea kwamba Mustafa Muhammad sallam anasema hakika Allah aliyetukuka huwainua kwa Qur'ani hii watu na huwadunisha, huwaporomosha kwa Qur'ani hii watu wengine. Yaani ukitaka Allah akuinue daraja, shikamana na Qur'an kwa ufahamu ule aliokuja nao Mustafa Muhammad salama, akaurithisha sahabi, akarithisha tabi'in na tabi tabi'in ila yaumi yunfakhu fi suri, basi utakuwa miongoni mwa wale ambao Allah atakawainua daraja. Na utakapokuwa na nia tofauti na hiyo, kuwa makini, kwa sababu utakapoichezea kama alivyotanguliza huko Sheikh Ahmad katika utangulizi, utajikuta Qur'ani itakuwa ni hoja against you kuliko kuwa hoja nzuri kwako, itakuwa ni hoja ya kukuangamiza wewe, kwa sababu nia yako haikuwa safi, hujafanya kwa ajili ya Allah. Na pia Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezidi kututhibitishia kwamba Qur'an itakuwa ni uombezi siku ya Kiyama.
Tumekumbushwa hapo kuhusu siamu na pia na Qur'ani. Na Qur'ani ni miongoni mwa waombezi hiyo siku ya Kiyama itamwambia Al-Mustafa Muhammad salama, kama alivyozidi kutuambia kwa hadithi hii aliyoipokea Umama Abi Umama radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul iqra'u al-Qur'an fa innahu ya'ti yawm al-qiyamah shafi'an li ashabihi. Abu Umama Allah muiradhi amesema nilimsikia Mustafa Muhammad salama akisema isomeni Qur'ani, yani unaisoma Qur'ani katika kami zake Allah alivyotaka maneno yake yasomwe, na sio kusoma tu, unatadabburi hiyo Qur'ani, unafahamu ni nini ambacho Allah anakwambia, na unafanya juhudi ya kuitia maanani Qur'ani hiyo ili iwe khuluquhu, kana khuluquhu alquran, tabia ya Mtume, mwenendo wa Mtume ilikuwa ni Qur'an, kama alivyomfasiri mama yetu Aisha radhiallahu anha. Al-Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam amezidi kusema hapo ya kwamba isomeni Qur'ani, isomeni Qur'ani, kwani kwa hakika itakuja Qur'ani hiyo kumwombea sahibu yake siku ya Kiyama, yule ambaye aliyeienzi Qur'ani, akaisuhubu Qur'ani, kaisoma Qur'ani mchana, kaisoma Qur'ani asubuhi, kaisoma Qur'ani usiku, Qur'ani ikawa ndiyo kiongozi wake kwa kubwa lake na dogo, kwa kila lake lile aliyotaka kujishughulisha nalo, akiambatana na Qur'ani, basi Qur'ani itakuja ni mwombezi wake hiyo siku ya Kiyama. Na Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezidi kutusisitizia ya kwamba katika hii dini ya Uislamu, Muislamu hawajibiki kuwa na wivu, Muislamu hawajibiki kuwa na husda, huwajibiki kuwa na choyo kwa neema alizowapa Allah. Lakini katika hali mbili imeruhusiwa uwe na husda, imeruhusiwa uwe na choyo, imeruhusiwa uwe na hamu ya kutaka kuwa kama huyo ndugu yako, kuwa kama yeye. Usiwe ile husda ya kutaka Allah aliondoe hiyo kheri na neema aliyompa, lakini husda yani kuweza kuwa na shauku ya kutamani ile neema Allah aliyompa mja wake ni katika hali mbili tu katika Uislamu. Kinyume na hivyo hairuhusiwi. Na hiyo ni ipi? Ya Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazidi kutuelekeza kwa hadithi hii aliyopokea Ibn Umar radhiyallahu anhuma, yeye na babake Allah wawe radhi, ya kwamba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema la hasada illa fitnatain rajulun atahu Allahu alquran fahuwa yaqumu bihi ana al-layl wa ana an-nahar wa rajulun atahu Allahu malan fahuwa yunfiquhu ana al-layl wa ana an-nahar. Al-Mustafa Muhammad kwa hadithi alipokea Ibn Umar, Abdullah ibn Umar Allah muiradhi na baba yake, Mtume Muhammad sallallahu anasema la hasada illa fitnatain, hakuna Muislamu haruhusiwi kuwa na husda, huruhusiwi kuwa na choyo, huruhusiwi kuitamani neema Allah aliyompa mja wake, ila katika hali mbili tu. Hali ya kwanza ni mja ambaye Allah alimtunukia Qur'ani. Kila muda utakapomwona ni msomaji wa Qur'ani, anajitahidi kila lake analolifanya kubwa na dogo ni Qur'ani. Unapomuona unaona ni Qur'ani huyu inayetembea, basi huyu ni lazima tumfanyie choyo, lakini kwa lengo la kumfata yeye na awe ni shauku ya sisi kumwomba Allah atujalie neema hiyo aliyompa mja wake huyu anayesoma Qur'ani mchana na usiku, na kuitia maanani na kuifanyia kazi na kuijalia kuwa ndiyo khuluki yake, ndiyo tabia yake, ndiyo mfumo wake wa maisha. Basi na sisi mtu huyu tutakapomuona katika mazingira yetu tumuombe Allah atujalie kuwa kama yeye kwa uzee wake na utukufu wake. Na mtu wa pili ni mtu ambaye Allah amemjalia mali, na mali hiyo akaitumia katika kheri, akaitumia katika kheri, akaitumia katika kheri. Tunakariri kwa mara nyingine, mali hiyo akaitumia katika kheri, kuinua litakuna kalimatullahi al-ulya, ili kuinua Qur'ani daima na sunna za Mtume ziweze kuwa juu, wala hajaitumia katika mambo ya maasi, katika mambo ya kuzua, mambo ya bid'a, tuzungumze lugha inayofahamika hapo, ima katika mambo ambayo Allah hayaridhii wala Mtume haridhii. Hii sio mali ya kutamani. Lakini yule ambaye Allah amemtunukia mali na mali hiyo anaitumia katika hali takuna kalimatullahi al-ulya, ili Qur'ani na sunna sahihi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ziweze kuinuliwa na kuwa juu, basi huyu ni watu wawili hawa ndio watu ambao tumeruhusiwa kuwafanyia choyo katika Uislamu. Kinyume na hao haturuhusiwi. Mmesikia Qur'ani, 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 Qur'ani imekuwa ni exception ambao tumeruhusiwa kuweza kumfanyia mtu choyo ambaye Allah amemruzuku na kumtunukia Qur'ani, kujua kuisoma Qur'ani, kuishughulikia Qur'ani kwa kila lake kubwa na dogo, la mbele na nyuma, la juu yake, chini yake, kuliani mwake, kushoto mwake, kule hisia zake zifikako na kule isikofika, na kuijalia kuwa ndio khuluqi yake, ndio tabia yake na mwendo wake, copyright alivyokuwa Al-Mustafa Muhammad salama. Huyo hatuna budi ila kuweza kuwa na choyo kwake, na huku tukimuomba Allah Amtakabalie, amdumishe na taufiki hiyo hadi kuirithi Firdaus na bighairi adhabu wala hisabi, na sote Allah jala jalalu aweze kutudumisha katika ibada hiyo. Naam, Qur'ani Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema tena, ukitaka wewe upandishwe daraja siku ya Kiyama, shikamana na Qur'ani, mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah. Al-Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii ambayo amepokea Abdullah bin Amr bin As, Allah mwiradhi yeye na mzee wake, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amesema, yuqalu li sahibi alquran iqra warattil kama kunta turtal fi dunya fa inna manzilataka inda akhiri ayatan taqra'uha. Ataambiwa msomaji wa Qur'ani, yule aliyeienzi Qur'ani, aliyekuwa akiisoma Qur'ani sana, akifanyia Qur'ani sana, akifanya Qur'ani ndiyo mwongozo wake kwa kubwa na dogo lake la dunia, la dini, la kaburi mpaka akhera. Ataambiwa siku ya Kiyama, hebu soma Qur'ani. Na kila anaposoma Qur'ani anapandishwa daraja, na atapandishwa daraja hadi aya ya mwisho atakayoisoma kwa kusoma usomaji wake Qur'an, ndipo atazidi kupandishwa daraja huko peponi. Kwa hivyo ukitaka upandishwe daraja peponi, na ili hiyo peponi ufike kupandishwa daraja, utakuwa umeanzia hapa duniani. Utakaposhikamana na Qur'ani, Allah atakuinua daraja. Kumbuka kule kupitia hii Qur'ani Allah ameinua daraja, na kupitia hii Qur'ani Allah amedhalilisha wengine. Kwa hivyo tuwe miongoni mwa wale ambao Allah atatuinua daraja, iwe ni hapa duniani na akhera, kwa kushikamana na Qur'ani. Ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah. Naam, na An-Nawasi bin Sam'an Allah mwiradhi amezidi kusema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul yu'ta yawm al-qiyama bil-Qur'an wa ahlihi alladhina kanu ya'maluna bihi fi dunya takhdumuhu suratul Baqara wa Ali Imran tuhajjani an sahibihima. Hebu sikia Al-Mustafa Muhammad sallallahu anazidi kutupa fadhila za Qur'an. Anasema An-Nawasi mtoto wa Sam'an Allah mwiradhi ya kwamba Al-Mustafa Muhammad sallam amesema siku ya Kiyama italetwa Qur'ani pamoja na wale waliokuwa wakiitumia duniani, itamtangulia Suratul Baqara na Ali Imran zikimtetea sahibu yake, yaani wale waliokuwa wakizisoma katika maisha yao. Tumesikia hapa miongoni mwa baadhi ya fadhila za sura, japo tuwe makini, kuna baadhi watu wengine ambao walikwenda walipoogelea katika zile baadhi ya fadhail za baadhi ya sura ambazo Al-Mustafa Muhammad sallam aliweza kutoa, wengine wamekwenda wameandika vitabu vya kuweza kuzua mengine ambayo Al-Mustafa Muhammad sallam hajaelekeza katika fawaidi ya hizo sura. Lakini hapa Al-Mustafa Muhammad amesema atakayeienzi Suratul Baqara kuisoma sana na Suratu Ali Imran kuzisoma sana, na sio kuzisoma tu, unatadabbur kwa yale yaliyosomwa katika sura hizi na ukajitahidi kuyatia maanani, basi sura hizi zitakuwa ni mtetezi wako hiyo siku ya Kiyama mbele ya Allah, siku ambayo ni siku nzito, siku ambayo kila mmoja atakuwa akitafuta utetezi kwa njia moja ama nyingine. Na ima jambo jingine ambalo, ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, kumbuka kwamba Qur'ani kila unaposoma aya moja basi una ujira mara 10. Allah anakupa thawabu mara 10 kwa kusoma tu herufi moja. Alif tayari una 10, lam tayari una 10, mim tayari una 10. Ukienda sasa huku bismillahir rahmanir rahim tayari una aya herufi 19, hapa una 190. Kwa hiyo bismillahir rahmanir rahim tu hii. Huyu tena ni umuhimu wa Qur'ani kama anavyotuambia Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qaraa harfan min kitabillahi falahu hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harfun walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Ibn Mas'ud radhiallahu anhu anazidi kutudondolea kwamba Al-Mustafa Muhammad sallallahu amesema mwenye kusoma herufi moja katika Qur'ani, kutoka Qur'an, Allah atampa ujira mmoja, na ujira huu ni sawa na 10 mfano wake. Wala sisemi kuwa alif lam mim ni herufi moja, lakini alif ni herufi peke yake, lam ni herufi peke yake na mim ni herufi peke yake. Na kwa kusema tu alif lam mim tayari wewe hapo una thawabu 30. Na kwa ile nia ulionayo, tukumbuke, mtu unapofanya jambo jema Allah anakulipa ujira mpaka ila 700, mpaka 700 Allah anakulipa na zaidi ya hapo, kadiri na ile nia yako itakavyokuwa. Zote hizi, ewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ni fawaid za kuhusu Qur'ani, ili sote tujikute tumejumuika katika ile la mwanzo, inna lillahi ahlina minan nas.
Allah ana watu wake, ana wateule wake, ana wapambe wake miongoni mwa binadamu. Man hum ya Rasul, ni nani hawa ya Rasulullah? Ahlul Quran, ni wale walioienzi Quran, wakashikamana Quran, wakatadabbur Quran, wakajitambua kupitia Quran. Hakuna walilofanya, hakuna waliloshauri nafsi zao ima nafsi za wengine, ila waliposhikamana na Qur'ani na walipoona hawana lolote Qur'ani iliwaelekeza, waliamua wakae kimya, kwa sababu walijua ya kwamba innahum mas'ulun, wataulizwa mbele ya Allah kwa zile ndimi zao, kwa lolote lile ambalo wamesema. Lakini kwa wale ambao walijitambua, wakajitambua na wakazidi kujitafakari na kujitathmini na kumwomba Allah, Allahumma ja'alna minhum, e Allah tujalie tuwe miongoni min ahlul Qur'an, ahluka wa khasatuka, tujalie Allah tuwe miongoni mwa wale walioienzi Qur'ani ambao ni waja wako na wateule wako wapambe wako. Allah tujalie tuwe miongoni mwao, na hilo ndilo ombi letu ambalo sote tushikamane nalo. Tufanye nini sasa baada ya hapa? E mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, jambo la kwanza katika hali ya kushikamana nalo, tusiwe miongoni mwa hawa ambao Al-Mustafa Muhammad sallam aliwasema siku ya Kiyama. Al-Mustafa Muhammad atasema, waqala ar-rasul, Al-Mustafa Muhammad atasema, mjumbe wa Allah atasema, hakika hawa watu wangu wameichukua Qur'ani hii ya kwamba ni kitu cha kuhama, yani wameihama Qur'ani, wameipuuza Qur'ani, hawajataka kusoma Qur'ani ulivyotaka isome ya Allah, wameipuuza Qur'ani, hawajataka kuifanyia Qur'ani kuwa ni mshauri wao kwa kila kubwa lao, hawajataka kuichukua Qur'ani hii ya kwamba ndiyo muongozo wao, ndiyo huda, ndiyo hidaya yao, hawajachukua hivyo ya Allah. Al-Mustafa Muhammad sallam asema, waqala ar-rasul ya rabbi inna hadha al-qawmi ittakhadhu hadha alqur'ana ma inna hadha alqawm ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, hakika hawa watu wangu, huyu umma wangu walihama, walichukua Qur'ani ni kitu kilichohamwa, ni kitu walichopuuza, hawajaipa umuhimu kujua kuisoma, hawajaipa umuhimu kuishi chini ya misingi ya Qur'ani. Na pia Al-Mustafa Muhammad sallam akazidi kusema kwa haya aliyotufikishia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Allah muradhi na babake, inna alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharib. Amezidi kutuambia Ibn Mas'ud, Ibn Abbas, Allah mwiradhi yeye na baba yake Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema hakika yule ambaye hana moyoni mwake hakuhifadhi chochote katika Qur'ani ni kama nyumba iliyohamwa. Al-Mustafa siku ya Kiyama tukumbuke, waqala ar-rasul ya Rabb inna qaumi ittakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Hii ni malalamiko atakayoleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya Kiyama. Mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah, tumejitayarisha vipi sisi kuokoka tusiwe miongoni mwa hawa atakaowalaumu na kuwatuhumu Mtume siku ya Kiyama? Atasema mjumbe wa Allah, hawa watu wangu wameihama Qur'ani. Na tumesikia hapa, yoyote asiyekuwa na chochote katika moyo wake, ufahamu wake kuhusu Qur'ani ni kama nyumba liliyohamwa, na hakuna sote ambaye atataka kuwa kama jumba lile. Tunajua sote majumba yaliyohama, vita zilivyokuwa huko huko walikotoka wengi, tumeyaona majumba yaliyobomolewa hali zilivyo. Tunaona leo hali zilivyo, iwe ni Iraq, iwe ni Gaza huko majumba yanapobomolewa, ni tunaona ndio mfano Al-Mustafa Muhammad aliotoa kwa yule asiyetaka kushikamana na Qur'ani. Kwa hivyo, ewe ni wanafunzi wenzangu wapendwa, kwa ajili ya Allah, Ramadhani hii ambayo imekuja, tumesema marhaba ya Ramadhan, karibu ewe Ramadhan, shahrul Quran, mwezi wa Quran, alladhi unzila fihi alquran, Qurani hii imeshushwa katika mwezi huu wa Ramadhani, hudan linnasi, ni uongofu kwa watu, wa bayinati, na inayobainisha la haki tulifanye, la batili tuachane nalo, wal furqan, na ikizidi kabisa kubainisha na kutofautisha baina ya haki ya kweli aliyokuja nayo Mustafa Muhammad salama, na kuzidi kutofautisha yale ambayo watu waliatia katika nyurusi na vitabu hivyo ambavyo vimetangulia. Yaani haya yalikuwa ni machache ambayo Allah ametujalia katika hali msafara huu kuweza kuongozana. Ni wapenzi wanafunzi wenzangu wapendwa, kwa ajili ya Allah na nyote mashuhuri wetu ambao mmehudhuria, tujitahidi kushikamana na Qur'ani, kujua kuisoma Qur'ani kwa lugha ambayo Allah ameishusha Qur'ani, lugha ya Kiarabu. Tumekumbushana tena wiki zilizopita ni kwamba tumefanya juhudi wengi tulipofika katika nchi hizi kwa lugha nchi hizi ambazo tuliomo tulikuwa hatujui hizi lugha. Watu wamefanya juhudi ya kusoma lugha hizi, wengine katika kazi mpaka leo wanafanya kazi wanajieleza katika lugha hizi, mpaka hata wenyeji wazawa walendo wenyewe wanashangaa kwa zile watu wanapozungumza lugha hizi. Ni vipi Qur'ani hii tumeipuuza? Kumbuka Waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Huu ni ukelele atakaopiga Mustafa Muhammad akishtaki mbele ya Allah, ewe Allah, hawa uyuma wangu hawa Qur'ani waliihama, hatujataka kujua kuisoma Qur'ani. Tukua Ramadhani hii, kuwa na azimio. Ukianza Shaabani hii, Ramadhani hii, hadi utakapofariki, anza azimio hili, kwa sababu hujui lini utakufa, la kushikamana na kujua kuisoma Qur'ani kwa lugha ile ile iliyoshushiwa Mustafa Muhammad bilisani na arabiyyin mubin. Qur'ani imeshushwa kwa lugha ya Kiarabu iliyokuwa dhahiri, iliyokuwa wazi. Hapo hapo ulipo mtafute shekhe, hapo hapo ulipo mtafute shekhe kwa mtaa wako unayoishi, katika nchi yako unayoishi, na iwapo huwezi mtafute hata shekhe ambaye utakwenda kwenye njia hata za mitandao. Leo wapo mashuhuri wengi katika nchi ya Egypt wamejitolea katika hilo la kuweza kuwasaidia watu. Kubali kugharamika, wewe mwanafunzi mwenzangu mpendwa, kwa ajili ya Allah. Utakalolifanya kwa ajili ya Allah, kumbuka inna lillahi ahlina minan nas, Allah yuko na wapambe wake, watu wake, wateule wake miongoni mwa watu. Man hum ya Rasulullah, ni nani hawa wewe mjumbe wa Allah? Ahlul Quran, ahlullah wa khasatuhu. Wa hawa ni wale walioshikamana na Qur'ani ambao ni watu ni wateule wapambe wa Allah ambao Allah anawapenda na Allah anawainua daraja. Qur'ani hii itakutetea siku ya Kiyama. Fanya juhudi hapo ulipo ya kujua kuisoma Qur'ani. Usiwi tu, huenda bado hujajua kuisoma Qur'ani, lakini angalau tia Qur'ani kwa wale wanaosoma. Sikiliza, chukua hicho Kiswahili chako, chukua hiyo lugha nyingine ambayo unaifahamu, fata, lakini hiyo usitosheki na hilo. Fanya na juhudi ya kujua kuisoma Qur'ani, kwa sababu ni al-maqruu fi sala. Qur'ani inasomwa katika sala, na sijui utachukua, utasoma hicho Kiswahili, utasoma hicho Kiingereza, utasoma hicho Kidachi, utasoma hicho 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 katika sala yako unaposali. Kwa hivyo tujitahidi tubadilike Ramadhani hii, Shaabani hii, kwanza shahrul Qurra, mwezi wa wasomi wa Qur'ani, tujitahidi kubadilika. Ramadhani hii iwe ni katika kuendelea hilo azimio la kubadilika hadi tutakaporejea kwa Allah. Tumehakikisha tumejua kuisoma Qur'ani kama tulivyopeleka wanetu madrasa wajue kusoma Qur'ani, tumejua kuisoma Qur'ani kama vile tulivyo hata wagharamia ndugu zetu wa mbali na wakaribu kujua kuisoma Qur'ani, na sisi tujikute tunazidi kumuomba Allah, Allahumma ja'alna min ahli al-Qur'an ahluka wa khasatuk adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Pote pale ambapo tumepatia ni kwa huruma wake na mapenzi yake Allah, na pote pale ambapo tutakuwa tumekosea ni kwa upogo wa elimu yetu na kwa mpenyo wa Ibilisi laini. Na tunazidi kumuomba Allah an yaghfirana kulli taksira, tusamehe kwa kila mapungufu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim adada khalqika wa ridha nafsika wa zinata arshika wa midada kalimatik. Naam, karibuni inshallah kwa Sheikh Ahmad, inshallah unaweza ukaongoza inshallah baada ya hapo.
Barakallahu fika ya Sheikh kwa msafara huu wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maneno ambayo hatuwezi kushiba hata tukikaa muda mrefu, kwa sababu ni maneno matamu sana, ni mazingatio yaliyokuwa makubwa sana. Laiti tungeweza kuyazingatia, wallahi hakuna njia yoyote ya kuongoka kama kushikamana na maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alitupa maneno haya kwa muda wa miaka 23 ya utume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toka mwanzo Jibrili alipokuja na aya ya kwanza, yuko katika gharu Hira, katika mlima ule, kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam ujumbe. Ndio Jibrili huyu huyu alikuja katika muda huyo wa miaka 23 akiteremsha kutoka kwa Allah, nazala bihi ruhul amin, ndio alikuwa anakuja na ujumbe huo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka wakati wa mwisho wa mtume wa uhai wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Sheikh Hassan kwamba inapofika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Qur'an, kwa kuonesha umuhimu wa kushikamana na Qur'an na sisi katika mwezi mtukufu huu, ni kwamba alikuwa anakuja tena Jibril anasomeshana, anamsomesha Mtume, anamsikiliza yale aliyoyazingatia au aliyo yahifadhi katika Qur'ani. Kila mwaka anakuja anazungumza, ana review pamoja yale yaliyoteremshwa, kila mwaka ana review. Hii ni kuonesha kwamba mimi na wewe mwezi huo wa Ramadhani ni mwezi mtukufu sana wa kushikamana na kitabu hichi, kujizoeza kushikamana nacho, ili hata baada ya Qur'an ya Ramadhani tuendelee na tabia hiyo na mwenendo huo. Naam. Ni msafara mzuri sana inshallah. Mwenyezi Mungu atubariki kuwa miongoni mwa Ahlu wake, ahlu wa Qur'ani, watu wa Qur'ani, watu wa kushikamana na kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kabla sijatoa nafasi kama kuna maswala yoyote kuhusu mada yetu hii ya leo, tunaokaribisha mwezi wa Ramadhani, mwezi huu wa Qur'ani, tunaokaribisha kwa kusikiliza sana Qur'ani kuanzia hivi sasa, kwa kusoma Qur'ani kwa wingi, kwa kutafakari Qur'ani, kwa kuifanyia kazi vile vile, kwa sababu unaweza ukayafanya yote haya, lakini kama huyatendea, haufanyii kazi yale maamrisho au makatazo, inakuwa hakuna chochote. Yani practically, yani kikawaida ya kufanya ni kwamba mwezi wa Ramadhani huu, mwezi wa Qur'ani, ni kusikiliza sana Qur'ani kwa wingi, kwa wingi as much as we can, kuisoma utakavyoweza na kuitafakari vile vile na kuitendea kazi. Hilo ni jambo la kwanza katika tunazo kuyatenda yale tunazo kuyafanya. Lakini vile vile Qur'ani tuelewe kwamba ni kinga. Haya maneno ni kinga. Allahu akbar. Yoyote bado hajaelewa kama haya maneno ni makubwa, ni mazito. Allahu akbar. Hebu ajaribu kwanza, wala Qur'ani huwezi kuijaribu kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Wale watu wenye kusoma ruqya au wenye kutaka kinga dhidi ya shetani, dhidi ya majini, dhidi ya nini, hebu wajaribu Qur'ani kwanza, waone vile inavyozingatiwa, inavyokuwa ni kinga kweli. Na zile aya kuna aya moja katika Sura Mu'min, Sura Mu'minun, aya ya mwisho aliyoisikiliza siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu anasoma mpaka akasema hii aya laiti ingesomwa kwenye mlima, ingesomewa kwenye mlima kwa imani kabisa na kumtegemea Mwenyezi Mungu, ule mlima unaweza ukapasuka wenyewe. Allahu akbar. Haya ni maneno mazito sana. Sasa tukitia kuzama hadithi, iko hadithi moja hivi inaweza kuichangia pamoja. Ilikuwa siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam wa masahaba anasema kharaja alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuja alitujia siku moja Mtume, mara tu akaingia akasema abshiru abshiru, anawaambia masahaba habari njema, habari njema. Alaysa tashhaduna an la ilaha illa Allah, je, nyinyi si mnashuhudia kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu? Akasema naam ya Rasulullah, wa anni rasulullah, na mnashuhudia kwamba na mimi ni mjumbe wa mtume Mwenyezi Mungu? Wakasema naam ya Rasulullah. Akamwambia fa inna hadha alquran sababu tarfahu biyadi llah wa tarfahu biaidikum, hii Qur'an hii ncha moja iko kwa Mwenyezi Mungu na ncha nyingine iko mikononi mwenu nyinyi waumini. Kwa hiyo fatamassaku bihi, mshikamane na hii ncha ambayo iko mikononi mwenu nyinyi ambao mmeamini, shikamaneni nayo. Fa innakum lan tadillu wa lan tahliku ba'dahu abadan, hamuwezi kupotea abadan wakati umeshikamana wewe na Qur'an, ile ncha ya Qur'an ile, basi umeikamata sawa sawa, huwezi kupotea wala huwezi kupotea wala huwezi kuangamia. Sasa mimi na wewe kama familia, kama jamii, hebu tushikamane na hii nchi ya Qur'ani tuko nayo. Kuna matatizo makubwa tunayoyapata kama Waislamu, kama waumini pale tuna hajar Qur'ani, yani tunakuwa mbali na Qur'ani. Kama familia tunakuwa mbali na Qur'ani, kama jamii tunakuwa mbali na Qur'ani. Anatuambia unaposhikamana nayo basi huwezi kupotea abadan, huwezi kupotea abadan. Haya matatizo tunazungumza katika mada zetu za familia, za ujenzi wa jamii na familia na nini, hakuna dawa iliyokuwa kubwa kama vile kushikamana na Qur'an. Hiyo ndio dawa ya kwanza. Alafu mengine matibabu tuyatafute huku na huku, kwenye psychology, kwenye na nini, lakini msingi wa kwanza ni kushikamana hapo. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi, inna hadha alquranu hablullahi, hii Qur'ani ni kamba ya Mwenyezi Mungu, wa nurul mubin, na ni nuru iliyokuwa wazi kabisa, wa shifau nafi', na ni shifaa yenye manfaa kubwa, wa ismatun liman tamassaka bihi, na vile vile ni kinga kwa yule ambaye atashikamana nayo, atazingatia nayo, ataikama.
Wa najatu liman ittaba'ahu, na ni uongofu au wokovu kwa yule ambaye atakayefuata. Haya yanatosha tu kuwa ni maneno ya kutufanya sisi tukaelewa na kushikamana na haya maneno kwa sisi kama familia na sisi kama jamii. Ramadhani ni fursa tumepewa, hebu turudi sasa pamoja katika Qur'ani, tuifanye majumba yetu kama majumba ya Qur'ani, tufanye nafsi zetu kama nafsi za Qur'ani, tufanye familia zetu ni familia za Qur'ani. Aibu ni iliyokuwa kubwa, utamwambia nini kesho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Wewe kama baba wa familia, mama wa familia, utamwambiaje kesho Mwenyezi Mungu ambao hukuwasomesha watoto wako Qur'ani na ulikuwa na fursa ya kuwasomesha Qur'ani, hukukaa nao ukuweza kuwasomesha na kuwafundisha Qur'ani, na ulikuwa na fursa ya kufanya hivyo, utamwambia nini? Na kesho mtoto anakuwa haji kusoma Qur'ani, hata kulaumu mbele ya Mwenyezi Mungu kwa sababu mzazi haukushughulika na haya. Haya yote ni mambo ambayo Ramadhani inapokuja tukaelewa kama Ramadhani ni mwezi sio tu wa saumu, sio tu wa sadaka, sio tu wa salati tarawih, lakini ni shahrul Qur'an. Kwa hiyo tuukaribishe mwezi huu wa Qur'ani kwa sisi kurenew mawasiliano yetu, mahusiano yetu na Qur'ani, hiki kitabu cha Qur'ani, kwa sababu hapo ndipo kwenye kamba ya Mwenyezi Mungu, ndio uongofu, ndio njia, na hatuwezi kupotea pale tukishikamana nayo. Watu tuna matatizo kibao, lakini tutakwenda sijui kwa mashehe wapi, sijui kwa walimu, sijui kwa waganga, watatupa makorokoro mengi. Na Mtume SAW ametuambia, semeni, someni kitu fulani, tamkeni jambo fulani, sio kuyatia, kuchukua, kuyafunga, tukayavaa naye herizi, tukafanya nini, tukafanya nini. Yote hivi ni vitu uchafu mtupu, unajivika mwenyewe, hali ya kuwa tumerahisishiwa basi kutamka haya maneno yaliyokuwa makubwa. Lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, hii Qur'ani ingeteremshwa kwenye jabali, mngeona vile ingeweza kupasuka pasuka kwa sababu ya uzito wa hayo maneno. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu atubariki sote, atujalie kuwa miongoni mwa ahlul Qur'an wa hasatahu. Naam, kama kuna yoyote na swali inshallah kuhusu mada hii ya Sheikh Hassan anakaribishwa, au kwenye taaliki yoyote, kwenye comment yoyote inshallah, ili tuweze kuelimishana wote na kukumbushana. Tafadhali. Naam, hakuna swali lolote? Abu Bilal, ile hakuna swali, yote yameeleweka vizuri. Naam, kama huna swali unaweza kuchangia lolote lile la kuweza kwa kuleta faida kwa jamaa wote hapa inshallah.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam.
Naam Sheikh, mimi naweza kusema sina swali kwa juu naona yote kabisa ameyazungumza vizuri, na kuna la mwisho amemalizia yeko ndo lenye naweza kusema kama vile nimezingatia zaidi na hilo ndio nilikuwa nataka labda nifanye iko na ni comment kidogo kwa juu. Ni masikitiko makubwa kama gisa amesema kweli, kama utakuwa umejitahidi mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa jaribu kusoma Qur'an na vitu visiwi tu ni vya huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, hiyo ni vitu ya uvifanye niwe katika programu zako, hiyo ni vitu ya kuendelea. Na hapa ndo penye pako mtihani kivyangu kwa juu. Ukitizama mwa hizi siku utawaza ni kama vile sijui nitavitaje mwezi mtukufu wa Ramadhani ama hii miezi yetu mitukufu tumeigeuza kama jinsi alikuwa anasema, Vimekuwa tu ni vitu vya kawaida, kama vile utawaza ni kutime, kama vile siku ya Ijumaa lazima Muislamu avae kanzu nyeupe aweke na kofia. Sala ya Ijumaa ikiisha, hivyo vitu vitarudiwa tena kuvaliwa siku ya Ijumaa. Ramadhani ikiwa ni wakati wa nani, mwezi wa toba, yani kila mtu yuko vizuri nini, mrahimu, kila kitu vyote na kuonekana kabisa ile kanzu kwenye ilikuwa imenani imefichwa kule, ama kale kala mchele kwa na wanaweza ukakunjua kunjua basi. Na ni hii tukisali tu laidi mambo kwisha, tunarudia mkitoko, tunarudia vitu gani vinasahaulika. Na hususan mimi kama vile penye niko hapo nakutana msikiti kabisa unapendeza sana mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala watu mkusalia wanaikaliana iko juu kwa juu ni wengi sana. Lakini Sheikh, tunamaliza usali laidi, ukija kusali na ni hii sala ya dhuhuri unajitandaza wewe mwenyewe, safa yote uko mwenyewe. Kwa kweli hili ni jambo la kusikitisha sana na nikiwaza ni jambo kwa kweli kama gisu mmesema, mwezi mtukufu wa Ramadhani usiwi tu ni kusoma Qur'an, uwe vile vile uondoke hali ya kuwa hii Qur'an tumesoma ama yale yote tumepata mwezi mtukufu wa Ramadhani, uondoke mwezi mtukufu hali ya kuwa umetubadilisha. Lakini kama mwezi mtukufu wa Ramadhani utaondoka na ukabakia vile vile hukubadilika kitu, mie muujinga wangu nikiwaza kama vile utakuwa haukufaulu. Hata kama tunasema Allahu yaalam, Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi, hakuna anaweza kujijia mtu, lakini kivyangu nikiwaza utakuwa bado haujaelewa mfumo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kama nitakuwa nimejidanganya, nitamuomba Sheikh Hassan hapa aniweke sawa. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Tafadhali Sheikh Hassan.
Inshallah tupe faida inshallah.
Naam. Hayo umezungumza ni comment nzuri sana, ni masikitiko, ni masikitiko kweli, kwa sababu ile ambayo Ramadhani inaingia alafu inatoka, unamaliza Ramadhani uko yule yule kama vile ulivyoanza. Sawa, huyo ni mwenye kupata hasara iliyokuwa kubwa. Sawa, yule ambaye anaingia katika Ramadhani hakusamehewa madhambi, hakupata rehma yoyote, ni katika wale ambao wenye anasema wenye almahrum fi Ramadhan, wale ambao wamepata hasara kabisa katika Ramadhani. Subhanallah, Mwenyezi Mungu asijalie kuwa miongoni mwa watu kama hao, wale ambao anasema Mtume katika hadithi kwamba Ramadhani imeingia, kama alivyosema katika hadithi kwamba Ramadhani inaingia kisha inatoka, wala yughfar lahu, yani wala hakusamehewa chochote kabisa. Huyo ni mwenye kupata hasara. Tumepewa Ramadhani, ndugu zangu, kama vile fursa ya msimu wa kuingia ili kusafisha, kutengeneza imani zetu, kuzikuza vizuri. Ndio lengo la Ramadhani. Tazama vile Jibril alikuwa anakuja alayhi salatu wassalam kwa Mtume, ana review pamoja naye kusoma Qur'an. Alikuwa anakuja anamletea leo aya hii, siku nyingine aya nyingine, anasikiliza na anahifadhi. Inapofika Ramadhani wanakuja kureview yale yote iliyo mwaka mzima uliopita. Ili inakuwa ni fursa ya kuweza kufanya. Sasa mimi na wewe tunakaa ni swala tarawih, tukimaliza ni saumu, imeishia hapo basi, tunasubiri Eid. Hiyo sasa sio malengo ya Ramadhani. Mungu ametupa fursa ili tuweze kusafisha nyoyo zetu na kusafisha ule uhusiano wetu na kuweza kukua kwenye nani, la'allakum tattaqun, ndio lengo, ili tuweze kufika kwenye level ya takwa, ya imani na ihsani ya Mwenyezi Mungu. Ndio lengo la Ramadhani. Sasa katika hayo programu za kuwa na mahusiano ya kitabu cha Mwenyezi Mungu, kufanya hivi, kufanya yote haya mambo, ujumla wa package nzima wa ibadati ambayo tunazisoma tunazifanya katika Ramadhani, lengo lake ni liwe ni hilo. Sasa ikiwa kama unazingatia tu saumu basi, na hata hiyo saumu kama ilivyokuja katika hadithi kwamba siyamu wal Qur'an yashfa'an, saumu itakuletea shifaa, yani itakuombea uombezi kesho yaumul qiyama. Lakini ni saumu gani? Sio saumu ya kushinda tu na njaa, ni ile saumu ambayo utakuwa na itqan ndani yake, utahassan ndani yake, saumu ile ya kujikinga na madhambi, saumu ya kuweza hiyo ndio saumu kesho inasema ya Rab, huyu mja acha chakula chake na nini, ndio saumu itakusaidia. Hali kadhalika na Qur'ani itakufanyia uombezi kesho yaumul qiyama. Sio kwenye Qur'ani gani? Ile Qur'ani ilikuwa ukiisoma, ukisikiliza, ukiisomesha, ukitafakari, ukizingatia na ukaifanyia kazi. Hiyo ndio Qur'ani ambayo itakuombea uombezi kesho yaumul qiyama. Kwa hiyo kama tujitahidi Ramadhani iwe fursa ya kujitrain, ya kujizoeza, ili baada ya Ramadhani yale mazoea yaendelee. Ifanya hivyo mwaka mmoja, miaka mitano, ndivyo tutakavyokuwa Waislamu wazuri. Haya ndio hayo malengo, haya masikitiko yako kweli ni kweli, lakini tuhimizane. Naam, tusikitike, lakini tuhimizane vile vile katika jambo hili. Kama familia, kama jamii, tuweze kuwa tunahimizana, tunakumbushana. Tusubiri na tuna tabia ndugu zetu wale ambao wamehudhuria kwenye darsa, hebu na wewe, hebu warushie wengine, hebu katika mazungumzo yako na ndugu yako na jamaa yako mkumbushe bana, unajua panabaki siku 20 na huu ni mwezi wa Qur'an unakuja bana, vipi wewe unaweza kunane au mimi na wewe tufanyaje katika kusomeshana Qur'ani? Unaweza kupanga hivyo katika jamaa zako wa karibu bana, kila siku au Jumamosi, Jumapili, unaonaje tunachukua saa moja, tunachukua tafsiri ya Kiswahili, tafsiri ya Kiingereza, tafsiri ya Kifaransa, tunasoma sura fulani, alafu tunajaribu kuizingatia, kuielewa. Pale ambapo hatukuelewa vizuri tunauliza wale wajuzi zaidi. Yani fanya training kama hii ndio itakuwa na mama baina yenu, wale jamaa zako wa karibu. Fanyeni nataka group kwa watu wawili watatu ambao mmeelewana zaidi. Kwa Ramadhani hii unaonaje? Kwa siku nusu saa au saa moja, au kwa wiki masaa mawili au saa moja katika kusoma Qur'an. Unaonaje tusomeshane? Mimi siwahi kusoma bana. Hakuna aibu wewe ukasema bana, mimi siwahi kujawahi kusoma Qur'ani, kwa hiyo naanza alif, mnisomeshe alif. Fanya kwa nia nzuri, utaona vile Mwenyezi Mungu atakufungulia njia. Wangapi tumewaona ambao katika ukubwani wanajifunza kuanzia alif b nini, na kesho unaona anaanza kusoma Qur'an. Watu wanaingia kwenye dini, wazungu wanaingia kwenye dini, kina mama wa kizungu ngapi wanaingia katika Uislamu? Baada ya mwaka tu mmoja anasoma Qur'ani vizuri. Inakuwaje sisi tumezaliwa katika Uislamu mwaka miaka, umeshasoma umeshafunga Ramadhani 20 30, lakini hujaweza kujua kusoma mwenyewe Qur'an ukaifungua hivi hata qul wallahu ukaisoma mwenyewe kwa herufi zake. Hebu tuwe na ile shauku na ile ndani kwanza ya kutamani tunaposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bwana, unaposoma harfu moja tu unaandikiwa ema hasan. Alif lam mim unaandikiwa alif, unaandikiwa na hii moja unaandikiwa mara 10, lam unaandikiwa mara 10, mim unaandikiwa mara 10. Sasa utaweza kusoma mwezi mzima kwa kosa kujua kuchukua hii al na lam kuweka pamoja? Unaweza, lakini ule uvivu na nini. Sasa tunapofanya hivyo tunakuwa tunapoteza mambo mengi sana, tunakuwa tunayakosa, tunajikosesha mambo mengi sana. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie na atubariki pamoja tuwe katika watu wa Qur'ani. Naam, tafadhali. Basi kama patakuwa hakuna swali lingine, labda mimi niulize tu haraka haraka maswali mawili au matatu. Hivi Qur'ani na sura ngapi jamani? Hebu tulizane. Kama tupeane faida tu katika kumalizia darsa, maana ni darsa la Qur'ani na tunakaribisha mwezi wa Qur'ani. Qur'ani na sura ngapi? Naam, kina mama hapa, hebu tusomeshane, wala sio ni aibu, ukikosea tutakusaidia. Aibu ni kukosa kujua na kukosa kuuliza, ndio aibu, lakini ukikosea sio aibu. Qur'ani na sura ngapi jamani? 10, 20, 30, 100?
Kwenye 100 naona sijui.
Ni kwenye 100 lakini ni zaidi ya 100. Hebu umejitahidi mama, zaidi ya 100. Naam. Hebu mwingine aongeze kidogo.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu rahmatullah.
Ifanya 114 napo.
114, barakallahu fik. Qur'ani nzima ina sura 114. Qur'ani nzima ina aya ngapi jamani? 100, 1000, 2000, 5000. Aya ngapi Qur'ani za Qur'ani? Ni zaidi ya 5000. Ni zaidi ya 5500. Naam, mtu ameandika hapa 6236. Barakallahu fik. Hiyo 600, 2236 tukitoa zile bismillah, lakini bismillah karibu 112 bismillah, tukiongeza na zile bismillah inakuwa ongezea tu hapo 112 itakuwa karibu 6348. Hizo ni aya za Qur'an. Tazama hizo aya, kila herufi ukisoma herufi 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 ngapi za Qur'an zitakuwa. Allahu akbar. Ukijaliwa kuwa miongoni mwa watu ni kusoma Qur'ani nzima, hata kama wewe mzazi haujui, umewasomesha watoto wako Qur'ani. Hebu mwezi wa Ramadhani waweke hapo, wanakusomea Qur'ani kila siku kila siku, wanasoma Qur'ani katika nyumba. Nyumba inakuwa na baraka iliyokuwa kubwa sana. Swali lingine, sura aya ya mwisho katika Qur'ani iliyoteremka. Tunajua aya ya kwanza hiyo maarufu, kila mtu anaijua, alipokuja Jibril kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa habari ya utume wake, akapewa aya ya kwanza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Lakini vile vile alikuja siku ya mwisho kuja Jibril na ujumbe, ilikuwa masiku machache tu kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuaga dunia. Ilikuwa ni aya ya mwisho, kama mtu anaweza kaikumbuka aya ya mwisho kutokana na maulama wanaizungumza aya hiyo, ilikuwa aya ya mwisho kuteremka kama ujumbe wa mwisho kuteremka. Aya hiyo nani anaikumbuka? Hiyo katika Surat al-Baqara, sura ya pili, aya ya 200 na ngapi? Surat al-Baqara. Unaona, tukijaribu kuwa na nani watu wa Qur'ani, maana haitatupita vitu kama hivi, vitatupita, tutakuwa kuwa navyo sana sana. 200 na ngapi? Naam, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah. Ni aya nzuri sana kuzingatia ujumbe wa mwisho wa Allah subhanahu wa ta'ala alipotupa, anasema muogopeni siku ambayo ni aya 281. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ogopeni siku ambayo mtarejeshwa nyote kwa Mwenyezi Mungu. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha kila nafsi italipwa kutokana na yale iliyochuma. Ndio ujumbe wa mwisho wa Allah kutupa kwamba jamani, kumbukeni kwamba siku mtarejeshwa kwa Allah, mtasimamishwa hapo, mtahesabiwa na mtalipwa, kila nafsi italipwa kutokana na yale aliyoyachuma katika maisha yake ya dunia. Huyu ni ujumbe wa mwisho wa Allah. Kwa hiyo ni ujumbe ambao tunauzingatia kila siku, kukumbuka kwamba kuna siku nitasimamishwa mbele ya Allah na nitaulizwa kutokana na yale niliyochuma. Sura ya mwisho hiyo ni aya ya mwisho, sura ya mwisho kuteremka katika Qur'an. Sura ya mwisho kutoka iliyoteremka kama sura nzima. Aya ya mwisho iliteremka, lakini kuna sura ya mwisho ndio ilisema hii ndio sura ya mwisho kuteremka katika Qur'an, na ilikuwa ni ujumbe mzito sana. Sura hiyo nani anaikumbuka? Unajua hizi sura za mwisho, ujumbe aya za mwisho, ujumbe wa mwisho mwisho ni ujumbe mzuri sana wa kuzingatia, kwa sababu inakuwa inatuachia na kuweza kupa picha nzuri sana ya katika elimu katika dini yetu, kwa kufahamu dini yani.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Sura ya mwisho, naam,
Tuna watu wasema kama vile Suratul Nas ndio ilimalizia.
Sura An-Nas.
Naam.
Nas yani qul huwallah, qul a'udhu birabbin nas.
Naam.
Sio ya mwisho katika upangaji wa mshafu. Ile structure ya mshafu sio ile, ni upangaji ambao Mtume alipanga kwamba hii sura iwe hivi iwe hivi, hiyo, lakini sio ambayo ya mwisho kuteremka. Hapana, Kama vile sura ya kwanza kuteremka kwa msahafu kufungua ni Alhamdu, lakini sio hiyo Alhamdu ndio ilikuwa sura al-Fatiha ndio ilikuwa ya kwanza kuteremka. Hapana, ya kwanza huku utaona iko kwenye juzu la Amma, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ya mwisho aya kuteremka iko suratul Baqara aya 281. Kwa hiyo upangaji huyu wote ulikuwa una Mtume ndio anamwambia hii aya iwe hapa, hii ingine iwe hapa. Ilikuwa ni mambo ambayo yalikuwa tauqifi, yani aliipanga mwenyewe, sio masahaba. Kwa hiyo sio utaratibu ulivyokuwa katika msahafu ndio vile sura ziteremka, hapana, bali sura ya mwisho kuteremka suratul Nasr, idha jaa nasrullahi wal fath, itakapokujieni sasa nusra Mwenyezi Mungu na ufumbuzi, nusra na msaada wa Mwenyezi Mungu. Wa raaita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, utaona utakapoona na watu wanaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu kwa makundi na makundi, hapo sasa sabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Hiyo ndio ilikuwa sura ya mwisho kuonesha fathu Makka, vile Mtume sasa Makka ameifungua, kapewa sasa hukumu ya Makka na akaitawala na kuweza watu kuingia kwa wingi kwa wingi kwa makundi. Hapo ndio kwa mjumbe wa sura ya mwisho hiyo kuteremka kama sura. Naam. Naam. Haya ni machache inshallah, tunajuzana hivyo hivyo kama katika kujizoeza na kitabu hichi cha Mwenyezi Mungu, kitabu kitamu sana. Inshallah tutatafuta darasa zingine ya kuweza kuzungumzia vile Qur'ani ilivyoteremka na iliteremka vipi, ilikuwa inakusanya vipi wakati wa Mtume, ilikusanyaje kwa wakati wa maswahaba, na kuiandika pamoja na kuziweka aya hii huu na huu huku kwa muda wa miaka 23 mpaka vile ikakamilika. Haikuteremka kama kitabu kwa mara moja, bali iliteremka nusu nusu, wanazalnahu tanzila, ilikuwa inakuja nusu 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 kutokana na hasab event vile zilivyokuwa, ya matukio vile ilivyokuwa. Zipo sura ziteremka wakati Mtume yuko Makka na wakati sura zingine ziteremka wakati yuko Madina. Kwa hiyo kuna sura za Makka, sura za Madina. Ujumbe wa Makka unaona uko tofauti na ule ujumbe ambao sura ziteremka, aya ziteremka Madina. Yote ilikuwa ni mipango mizuri mitamu sana unaposoma hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu, ni kitamu sana subhanallah. Mwenyezi Mungu atujalie tukipende kitabu hichi na maneno yake Mwenyezi Mungu na tuyatumie kwa faida yetu ya maisha yetu inshallah. Basi kama hakuna swali lingine tunaweza kumalizia hapa labda. Sheikh Hassan, kama kuna lolote la kuongeza tafadhali.
Nafikiri inshallah yote atakuwa ametosha. Huenda Sheikh Faisal atakuwa na taaliki huko.
Naam, Sheikh Faisal, kama kuna taalik tafadhali Sheikh. Naam. Basi kama hakuna, basi muombe Mwenyezi Mungu atujalie kuwa miongoni mwa watu wa Qur'ani na watu wake khasa. Tuombe Mwenyezi Mungu ayaj'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina ya rabbal alamin. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Tukutane tena kwenye darasa zetu inshallah Jumapili ijayo katika darasa za kutusukuma na maandalizi yetu ya kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Atujalie Mwenyezi Mungu kuweza kukutana na mwezi huu na kuweza kudiriki ibadati inshallah kwa pamoja biidhnillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.